Mimi ni sehemu za kulala hizo za kukamulia hizi hapo, umeona ukubwa wake standard ukubwa wake hizo kama unavyoziona hizi. Banda letu muonekano wake ni huu. Ng'ombe wetu hawa, ng'ombe wetu hawa. Hawa sasa ni wa wastani sister, hawa ni wa wastani wenye uwezo wa kutoa maziwa lita 10, na wanatoa hizo lita kwa sababu ya wana mimba sasa hivi. Kuna ng'ombe wenye mimba ya miezi 5, miezi 7 na miezi 6, lakini wana uwezo wa kutoa mpaka lita 20 kwa siku. Hiyo kwa sababu ya mimba wamepunguza kidogo. Hawa ndo wana wastani hiyo huwa wa kawaida, lita 10 na kitu, lita 20 wanatoa hawa ng'ombe wetu kama unavyowaona. Na banda letu muonekano wako ni hili. Kama nilivyokuwa nimekwambia, sio lazima ujenge kisasa sana wakati unaanza safari ya ufugaji. Unafuga tu, unajenga banda lako la wastani, lakini standard iliyo lina vigezo vya kumtunza ng'ombe wa maziwa kama unavyoliona hili hapa lilivyo. Hii ni sehemu yao ya kushinda hapa katikati. Lakini ngoja nikuoneshe sehemu za chakula sasa. Banda la wastani, banda la wastani kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa. Muonekano wake hapa, tunaingia ndani. Ona hizi ni sehemu kwa ajili ya kulia, Sehemu za kulia vizuri zimejengwa standard kabisa katika hali ya kawaida kwa kutumia facilities za kawaida kabisa. Sehemu za kulia hizi. Kwa hiyo tunaposema banda bora la ng'ombe hatumaanishi ujenge kwa mabilioni ya pesa, ajenga kwa kufuata zile standard za banda bora la ng'ombe. Lazima ng'ombe wawe na sehemu nzuri kwa ajili ya kupatia chakula. Hii ndo sahani ya ng'ombe imekaa mpaka kule, na sehemu zenyewe ndo kama unavyoziona ng'ombe wetu ndo kama unavyowaona hawa. Yes. Zile kule mbele sehemu za kukamlia, zile kule vyumba vya kukamlia vile. Hapa katikati sehemu ambayo ng'ombe wanashinda hapa. Vitu basic kabisa. Hili nafikiri nimeonyesha wastani wa banda zuri kwa ajili ya kufuga ng'ombe. Kwa wale wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, karibuni sana. Tunafanya biashara ya ng'ombe. Tuna ng'ombe wanaotoa maziwa zaidi ya lita 30 kwa siku, lakini pia tuna ng'ombe wanaotoa wastani wa lita 10 mpaka 20 kwa siku. Ni wewe tu sasa unataka ng'ombe wa aina gani au wa kundi gani kwa ajili ya kufanya hicho unataka kukifanya hapo kwenye mradi wako. Karibuni sana.